Naam, kikosi hiki ama timu hii ya shule ya msingi ya Juja St Peters tupo nao hapa kindakindaki changa nchini wanasema kwamba tupo nao leo, tutakuwa tunazungumza nao yote yale. Naja kwake Bwana Michael, Mwalimu Michael, huu mchezo ni mchezo wa mahesabu kweli, unataka timing kama wanasema kumchinja kobe kunataka timing.
Kweli.
Na hawa ni wanafunzi, ni watoto wadogo, unapata ugumu gani katika kuwafundisha mpaka washike mpaka washinde?
Kwanza kabisa kwa yeyote yule mtazamaji anayetusikiza ni kwamba mchezo wa chess sio mgumu vile ambavyo idhaniavyo.
Mm. Mhm.
Ni kwamba huu ni mchezo ambao kwa ukiwa na ile kitu ambayo tunasema ni repetition, yani kila wakati inafanywa na kwa utaratibu na zile hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa zikiwa zimechukuliwa, ni rahisi kwa mtoto yote kuelewa.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Kidogo labda nitaje kitu kidogo hapa kuhusu mchezo huu katika shule ya msingi ya Juja St. Peters.
Mm.
Ni kwamba ukweli ni kwamba hii ni shule katika shule ya msingi ya St. Peters ni mchezo ambao unachezwa kutoka madarasa ya chekechea hadi darasa la 8.
Okay.
Kuanzia pale mtoto amefikisha umri wa miaka 5, kuanzia pale yule mtoto ana uwezo wa kuelewa, kwa sababu utapata kwamba watoto wengi katika ile miaka yao ya mwanzoni pale, watoto hupenda kucheza, watoto hupenda patterns, na hii ni moja zile ambazo ni patterns ambazo zinatumika pale.
Mm. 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 Ndio. Ah. Hata. Ah.
Naam.
Naja kwa dada hapa, umeniambia jina lako ni Vivian?
Yvonne.
Yvonne. Yvonne, uko peke yako hapa we msichana katikati ya mabarobaro ama wavulana. Ni wewe umechagua mchezo huu kwa kupenda ama kwa vile pale shule ni desturi kabidi uingie? Mbona uko peke yako?
Ni kupenda.
Ni kupenda. Hasa mbona katika kina dada uko peke yako? Hebu tuelezea, endelea tu, sio na wasiwasi, tia story tu hapa. Wasichana hawapendi ama wanaona ni mgumu ama ni vipi?
Wanapenda lakini wanazingatia vijana wavulana mno.
Mhm. Ah. Wavulana ndo wanapenda zaidi, sio? Na labda wewe una mpango wa baadaye, role model wako ni nani katika mchezo huu na unataka ufike viwango gani? Maanake mnakwenda Urusi kule tayari sasa hivi. Mhm.
Role model wangu ni Bwana Michael.
Naam. Mm. Haya, sawa. Haya, turudi kwa Robert pale. Niambie Bwana Robert, tutarajie nini kule Urusi? Mtakwenda, mtakutana na magwiji wengine ambao watajikwatua kweli. Mmepangana vipi yani kutuondoa uoga na kuhakikisha kwamba mnashinda?
Naam, tumejiandaa vilivyo.
Mm.
Kila kitu kiko shwari, tuko pamoja, tunafanya vitu pamoja kama kundi.
Mhm. Mm. Mm.
Naam, na tunatarajia matokeo mazuri pale.
Mm. Mm.
Naam.
Aha. Haya, tuje kwake kaka hapa, kaka yetu hapa. Mpatie maiki. Mpatie hiyo maiki. Niambie ni changamoto gani ama ni timu shule zipi ngumu mlicheza nazo kabla mshinde michuano hii muwe washindi wa Kenya? Kaka hapa, aha.
Naweza sema shule ilikuwa ngumu ka zaidi ilikuwa Membley Titans.
Shule ya wapi hiyo?
Sijui.
Membley.
Naam.
Mwalimu atatueleza zaidi.
Naam.
Kitu gani kiliwasumbua zaidi? Kitu gani wanacho nyinyi hamuna?
Walikuwa wacheza vizuri sana.
Mhm.
Nimejiandaa vilivyo.
Ah.
Naam.
Lakini mkawashinda.
Naam.
Kaka, unahisi nini wewe pamoja na shule nzima pamoja na wenzako mmefika hapa leo, kila mmoja na watazama, nyinyi ndio mabingwa wa Kenya na mnakwenda kuwakilisha Kenya kule Russia. Unasikiaje?
Na furaha mwingi sana moyoni.
Mpwito mpwito.
Naam, naam, kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Siwezi ngojea safari na kwenda huko kushirikiana na countries zingine.
Mm.
Naam.
Ndio. Je, una mpango labda baada ya masomo ukafanya hii kama taaluma, yani kwamba sasa utakuwa ukimaliza kusoma unataka kufanya career gani?
Baada ya masomo ningependa kuendelea na sataranji niwe grandmaster.
Grandmaster.
Naam.
Absolutely, mzuri sana. Mwalimu, nirudi tena kwako. Nirudi kwako. Maandalizi ya kwenda kule, mumedhaminiwa na shule ama na shirikisho, Wizara ya Michezo, ama mnakwenda mkiwa mmejipanga vipi?
Okay, kwa maandalizi ya safari yetu ya kwenda Russia ni kwamba kama tulikuwa tunashirikiana kwa karibu sana na shirika la mchezo wa chess Masataraji nchini Kenya ambalo linaongozwa na
Mm. Mhm. Mhm.
rais wetu Bwana Wanjala na kuweza kuhakikisha kwamba tumepata zile vyeti vinavyohitajika ili tuweze kufunga ile safari.
Ndio.
Kando na hiyo tulikuwa tumejaribu kushirikisha shirika Wizara ya Michezo nchini ambayo kwa upande wake ilikuwa ifanye iweze kutupatia ile ruhusa, kwa sababu kwamba kuna vikundi vingine tofauti tofauti ambavyo vinahusika pale.
Ndio.
Naam. Naam.
Safi sana. Naona hapa kuna mataji, makombe. Haya ni makombe ambayo yatakuwa yanatokana na mataji. Labda ukaribie tuelezee kombe la kwanza pale, lile mlishinda wapi, ilikuwa ni la mashindano gani?
Hili hapa ni kombe tuliweza kuzawadiwa na kikundi cha mchezo wa sataranji nchini ambacho kinaitwa Mini Chess, wakati kulikuwa na michezo ya baadhi ya mashule katika eneo la gatuzi la Kiambu.
Na hapa je?
Haya, hapa katikati hili ni kombe ambalo tuliweza kulitoa mwaka jana tulipokuwa tumeenda kuwakilisha nchi katika michezo katika Afrika Mashariki nchini Uganda.
Naam. Michezo kule Urusi. Mlishinda Afrika Mashariki.
Yeah.
Na hapa?
Nao lile ni kombe la mwaka jana ambalo ndilo tulipewa la taifa.
La taifa. Mwaka jana mlikwenda Russia lakini hamkushiriki, mlikwenda tu kama watazamaji.
La, tulikwenda na tukashiriki.
Je,
Mwaka jana ilikuwa mwanzo wetu, mara yetu kwanza kwenda, lakini kwa sasa kulingana na vile ambavyo tuliona mwaka jana, tuna mengi ambayo tulisoma pale na kuna mengi ambayo tumetilia maanani katika matayarisho yetu.
Mwanzo. Mnatarajia kufikia hatua gani? Labda semi finali, finali mshinde?
Kidogo chess hainanga finali ama semi finali pale, kwa sababu kwanza kabisa ni mchezo ambao kando na kuhusisha timu unahusisha mtu kibinafsi.
Binafsi.
Naam. Sasa kila mtu kuna zile alama zenye atakazopata atakapo kuwa akicheza pale.
Kila mmoja kwa hivyo atakuwa anateja kibinafsi.
Zile alama zitajumuishwa na kuweza kuzawadiwa kwa hiyo timu.
Okay.
Naam. Naam.
Nani hapa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4? Ama wote sawa?
Kwangu mimi sasa unajua siwezi sema ati huyu ndiye mzuri kuliko yule mwingine, lakini wote wana matumaini, wote wana uwezo ambao ni sawa wa kuweza kufanya vizuri katika huu mchezo. Na kile ambacho labda naweza toa kama wazo kwa mtazamaji anayetutazama ni kwamba kwa kila mwanafunzi ama kila mtoto nchini Kenya, ingekuwa hatua bora kama kila mzazi angeweza kushirikisha watoto katika huu mchezo.
Katika michezo ama mchezo huu.
Ni mchezo ambao hauhitaji uwanja mkubwa, ni mchezo ambao
Ama rasilimali nyingi ni upate. Alafu swali la mwisho tusome ujumbe pale.
naam.
Wana balance vipi masomo na kuna masaa fulani wanapewa kwa haraka upesi?
Naam. Katika shule kuna ratiba ambayo hufuatwa kila siku na kila juma. Unapata kwamba kuna ule muda ambao umetengwa kando, huo ni muda wa kwenda kufanya michezo. Kando na chess kuna michezo mingine pia inafanyika shuleni.
Mimi nawatakia kila laheri, sawa kina Robert, vijana nawatakia kila mkenda kule msitishike na mfanye vizuri, sawa. Kombe lije hapa nchini Kenya katika Zilizala. Mnaniahidi hilo?
Naam.
Cheers. Kwa sasa hivi nataka tu tuende tukamalizie malizia kipindi kwa sababu kinamhusisha kila mmoja.
Shukran.
Tuangalie ujumbe wako kupitia kwa 22155. Tulikuuliza unaomba mchezaji gani auzwe katika klabu ama asajiliwe, na Vincent Ogoro asema Pogba aende. Alafu tukitoka kwa Ogoro tunakwenda Eden Hazard, tunamtarajia Real Madrid pamoja na Pogba, na tunaomba Mbappe afike pia kukuza kipaji chake katika klabu hiyo kubwa ya Real Madrid. Mimi naitwa Abdurahim Piero. Alafu huyu ni Edu kutoka Sango, fan wa Chelsea. I'll be happy if Hazard atajoin Real Madrid even though we will miss him, but lazima achieve his dreams and all the best. Na wa mwisho basi, alafu tufunge kipindi, Chiroto kutoka Mombasa, ningependa sana Wanyama jiunge na Chelsea, atatamba sana hapo midfield. Huyu ni Chiroto. Na wa mwisho kabisa naona alikuwa na ujumbe tofauti huyu akisema, mimi ni Jeff, fan wa Man United, ningependa wachezaji hawa wauzwe, Alexis Sanchez, Paul Pogba na Phil Jones, wote wakwende huko. Wa mwisho asema mimi ni Dominic Maingi kutoka Siaya, ningependa Pepa muuze Mendy na Gundogan na kumsaza Leroy Sane Dominic huyu. Na mwingine anasema napendelea Sanchez arudi Arsenal. Ni George Ambani nikiwa Karen. Wa mwisho Kibet asema nataka hao vijana wote nawatakia kila laheri wanapokwenda huko Urusi kutuwakilisha. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Haya ndio mambo katika kipindi cha Zilizala Viwanjani, kipindi cha washindi, kipindi cha vikombe. Naitwa Ahmed Bahaji. Kesho pia ni siku, kumbuka tukutane papa hapa Zilizala Viwanjani. Ni cheche.